Angalia kabla ya hapo ni watu wangapi wamekufa kwetu. Na usifikiri waliokuwa wanakufa walikuwa wapagani tu. Walikuweko wengine waliokoka kuliko hata mimi nilivyo. Walikuwa wameokoka kuliko hata mimi nilivyookoka. Walikuwa na neema kubwa ya maombi kuliko hata mimi nilivyokuwa nayo. Nina ndugu yangu mmoja ananisimulia namna anavyoishi, ameweza kufunga, anaumwa, yuko hospitali. Anaumwa TB hospitali, yuko hoi hoi hoi, lakini kipindi hicho hicho yuko hospitali anakunywa na zile dawa, akafunga siku 7 kavu, anaomba, afu yuko hospitali. Sasa nikajiuliza mimi na udhaifu wangu, kama kuna mtu ana uwezo mkubwa namna hiyo na amekwama, yani totally kila kitu kimevurugwa kwenye maisha yake totally. Sasa nikajiuliza maswali mimi kwamba Mungu wangu mimi, hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Yaani mimi wakati mwingine ndio hiyo, wewe unajitahidi kufunga masaa 12 na yenyewe umeshindwa kumaliza, umeishia saa 7:30 umekula, halafu kuna mwenzako amefunga masaa, unafanana na mtu wa namna hiyo. Ndipo baadaye Roho Mtakatifu alianza kunifundisha ambacho nakuelekeza kikae ndani yako. Issue sio unaomba sana kiasi gani. Nina ndugu zangu ni watu wa maombi kuliko unavyofikiri wewe. Tukikutanaga hata nyumbani, sijui kuna msiba kuna nini, usifanye kosa ukawaambia hebu tuombe. Usifanye kosa la namna hiyo. Usifanye kosa ukamwambia binamu sijui nani ombea chakula. Usifanye kosa la namna hiyo. Kama una njaa usifanye kosa la namna hiyo. Uwezo mkubwa sana wa kuomba, lakini angalia maisha yake. Kwa mimi namuulizaga Mungu tukikutana, naumia kwa nini? Mbona huyu anamuomba sana Mungu? Ni wale Wakristo wakereketwa, mbona maisha yake bado yako hivi? Kwa nini? Hivi kweli Mungu na mimi ndo nitakuwa kama huyu? Hivi kweli mimi Mungu ndo nitakuwa kama huyu ndugu yangu fulani? Hivi maisha yangu na mimi ndo yatakuwa kama hivi kweli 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 hivi? Haleluya.